Tupo katika jimbo la Kahama na tunaye Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Kishimba. Kwa ridhaa yako tumpe nafasi naye awasalimie wananchi. Mheshimiwa mbunge, karibu wasalimie wananchi kwa dakika 2. Ni salamu. Mbunge oye! Mbunge safi!
Yale. Isagehe oye! Kagongwa oye! Maji oye! Mwadera wamayo na baba bamayo inkamba mlemhala. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mheshimiwa Rais, hapa ni kijiji cha Isagehe ambapo hata mimi mwenyewe ndio nilipozaliwa na ndipo na wazazi wangu walipo na mimi naishi hapa. Tunayo shukrani kubwa sana. Tunayo shukrani kubwa sana Mheshimiwa Rais. Kuanzia jana tulikuwa tunaomba mbuzi lakini unatupatia ng'ombe. Kwa kweli Mheshimiwa Rais, tunatoa shukrani nyingi sana sana. Wananchi hawa Mheshimiwa Rais walitupigia kura kwenye uchaguzi uliopita. Mimi mwenyewe, waheshimiwa viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, kuanzia mwenyekiti wangu wa mkoa, mwenyekiti wangu wa wilaya, kamati za siasa za mkoa na wilaya, tumekuja hapa kuja kuomba kura 2015 na ahadi ya kwanza ilikuwa ni maji. Tulipokuja 2020 mwaka jana, tuliwaambia ahadi ambayo tuliahidi ilikuwa kubwa ni maji, na maji haya hapa yanatoka. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, hawa ni wapiga kura wetu na walitupatia kura nyingi sana za kwako wewe, mimi mbunge na waheshimiwa madiwani wa kata hizi. Asanteni, tunashukuru sana wananchi wa kata ya Kagongwa na Isagehe. Mheshimiwa Rais, umati huu unauona ni wanufaika wa mradi huu. Mradi huu kama walivyosema wataalamu, kweli wananchi zaidi ya 100,000 watatumia, lakini kwa hesabu ya jana ya watoto 300 kwa siku, nafikiri baada ya miaka miwili Mheshimiwa Rais utakuwa na watu zaidi ya 400,000. Tunakushukuru sana sana sana. Lakini nashukuru pia kwa jana kwa kutupatia manispaa kwenye mji wetu wa Kahama. Tunakushukuru sana na tunakuombea kila laheri kwenye safari yako. Mheshimiwa Rais, mkutano huu ni wa kwako. Mimi nimekuja tu kutoa shukrani kwa niaba ya wananchi wa maeneo haya. Niwashukuru pia waliokuwa viongozi mawaziri wakati wa mradi huu. Mheshimiwa Kamwele, najua wakati mwingine nilikuwa namsumbua sana bungeni. Alikuwa akiniona hata kama namsalimia ananiambia hapana, maji wanaendelea. Namwambia hapana mheshimiwa, nakusalimia tu. Kwa hiyo namuomba msamaha kama nilimbuguzi. Lakini alijitahidi sana na kweli leo mradi tunao. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nakutakia kila laheri kwa niaba ya wananchi hawa, na karibu sana, karibu sana siku nyingine Kahama, na usiogope kupita njia hii. Sisi sasa hatuna tatizo. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Rais, asante sana.
Naomba tumpigie makofi mengi sana na vigelegele mheshimiwa wetu mbunge.